Ili inapofika tarehe 29 muwe na amani. Huku kote huku vyombo vya ulinzi na usalama vitakuwepo vinalinda amani hapa. Wengine watakuwa na shughuli ya kufanya usafi humu kwenye mitaa yetu. Mmenielewa jamani? Wengine watakuwa wanaendelea na gwaride. Yaani ni burudani, nchi ni nzuri sana. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo wengine ambao mtawiwa mtatusaidia kufanya kazi ya usafi, si ndio jamani? Sio kwamba tunawatisha, isipokuwa tunawapa taarifa. Mmenielewa jamani? Kwa hiyo mkiona watu wanafanya kazi zao humu mtaani na nini, ukiwiwa na wewe ungana nao, si ndio jamani? Na wewe kama wanafanya usafi na wewe unafanya sawa sawa jamani? Kwa hiyo niliona ni vizuri niseme na ndugu zangu, tumeamua kulimaliza hili jambo kwa amani. Tarehe 29 iishe kwa amani. Kama hukujipanga kwenye uchaguzi wa mwaka 25, tunaamini watajipanga mwaka 2030. Tutakutana kwenye majukwaa haya haya, wataomba kura, tutaomba kura, si ndio jamani? Na mwenye sera nzuri ndio atakayeshinda. Nyinyi mnafahamu mimi nilikuwa upinzani, nilikuwa huko, si niliwashinda CCM nikiwa huko, si nilikuwepo huko? Kwani katiba ilikuwa imebadilishwa? Si tulikuwa tunaambiwa koma kamanda? Sasa koma kamanda imepotelea wapi? Nawauliza, koma kamanda imepotelea wapi sasa hivi? Koma kamanda haipo tena, si ndio jamani? Sasa wewe kama huwezi kukomaa kama sisi tulivyokomaa zamani, kaa kwa kutulia, si ndio jamani? Acha CCM ifanye kazi ya kuleta maendeleo kwa wananchi. Acha Dr. Samia afanye kazi ya kuleta miradi kwa wananchi, huku wakati huo tukiendelea kufurahia. Mimi kitu kimoja tunachowashangaa wa Tanzania, mimi hapa nimejenga magorofa, shule za gorofa. Mbona amgomeshi watoto wenu wasisome kule? Mbona amgomeshi? Silinde mbaya, watoto wenu ndo wa kwanza kwenye magorofa yale. Anasema uongo? Awapo watoto wenu pale, tukaseme hata wajue huyu mtoto wa mwenyekiti wa kata wa Chadema, huyu mtoto wa mwenyekiti. Tena mkuu wa shule akimwambia nafasi hamna, anakuwa mkali kweli kweli. Nani hataki mtoto wake asome kwenye gorofa? Nasema uongo? Silinde mbaya, nimejenga vituo vya afya 6 hapa, vyote vinafanya kazi. Mbona mnaenda kutibiwa pale? Mkaa mbaya, usipite basi kwenye hii lami tunayojenga hapa, usio unapita wewe, hasira yako pita vumbi kule. Sawa sawa jamani, si una hasira wewe? Yaani unajifanya una hasira huku unasemaje, simpendi ila vitu vyake navipenda. Usiwe mtu wa namna hiyo bwana, umeelewa bwana?